Mgomo wa madaktari umeendelea kwa siku ya 20 hii leo huku maafisa wa kliniki nao wakiendelea kugoma kwa siku ya tatu. Mgomo huu sasa ukiendelezwa na maandamano katika baadhi ya kaunti. Muungano wa madaktari tawi la Nyanza hii leo ulifanya maandamano katika kaunti ya Kisumu, huku muungano huo ukisisitiza kuwa sharti serikali itekeleze matakwa yao. Akiongoza maandamano hayo, mwenyekiti wa KMPDU tawi la Nyanza Onyango Ndonga alikashifu vikali hatua ya serikali ya kaunti ya Kisumu iliyoagiza hospitali za umma kuweka sajili ya madaktari wanaoingia kazini. Ndonga alisema kuwa agizo hilo linaashiria kile kilichotajwa kama ukaidi wa serikali kutothamini kwa wahudumu wa afya. Vile vile madaktari hao kutoka kaunti sita zilizoko ukanda wa magharibi walimkashifu waziri wa afya Susan Nakhumicha kwa kutia nta sikioni.
This strike will only end wakati serikali itaamka na itasema iko CBA ya 2017 correct, imetimizwa? Hapana. Si tuanze kutimiza leo, correct. Madaktari ndo wao watakimbia. In fact, tutakimbia mbio kutoka mahali tuko maandamano mpaka kwa hospitali. Lakini tukianza kuvutana, sisi sio fahali, sisi ni panya tumekaliwa na ndovu.
Kama wanachama wa KMPDU haturudi nyuma, tunatetea haki yetu, na haki hii haikuja rahisi. Watu walifungwa ili CBA ikapatikana. Kwa hivyo tuko katika hali ya mgomo mpaka serikali itakapoacha mgomo wao.
Tension. Tension.